Sasa namuita Mheshimiwa Tarimba Gulam Abbas.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nivunje utaratibu kidogo. Kwanza nianze kumpongeza Mheshimiwa Amir Mohamed kwa uamuzi wake wa busara wa leo kutamka ndani ya bunge lako tukufu kwamba anakuwa mwananchi, na hii ifungue milango kwa waheshimiwa wabunge wengine waweze kufata mfano mzuri kama huu, na namuombea Mwenyezi Mungu amjaze busara zaidi Mheshimiwa Amir Mohamed. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Taarifa Mheshimiwa Rashid Shangazi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninayezungumza hapa ndio mwenyekiti wa wabunge wa Simba hapa mjengoni. Na katika makablasha yetu hatujawahi kuwa na mwanachama anayeitwa Amiri Mohamed Amiri. Asante mwenyekiti.
Mheshimiwa Tarimba, taarifa unaipokea.
Mheshimiwa Mwenyekiti ananipotezea muda na naomba uulinde muda wangu, ndio kwanza naanza, sasa ndio naanza. Kwanza nikushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ambayo nitaitumia vizuri zaidi katika kuhakikisha nachangia vizuri katika hotuba hii ya Mheshimiwa Mwigulu. Nimpongeze Mheshimiwa Waziri, na naweza kusema katika historia ya hotuba za bajeti, hotuba ambayo imewagusa wananchi kwa kiasi kikubwa sana ni hotuba hii. Imejaa ubunifu na inanipelekea nimuombe Mwenyezi Mungu amjalie rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, yeye na timu yake, mawaziri hawa akiwemo ndugu yangu Mwigulu na wengine wote wanaomsaidia, Mwenyezi Mungu awajalie afya, uzima na akili nyingi sana za kuwa wabunifu kama walivyofanya safari hii. Mimi nitachangia katika eneo moja, na eneo lenyewe ni sera na mikakati ya kuongeza mapato kama ilivyo katika ibara ya 25 ya hotuba. Kwa wale ambao wanacho hicho kitabu, naomba wapeleke hapo macho yao, na nikipata muda nitagusia jimboni kwangu Kinondoni. Lakini kabla sijakwenda kuchangia, naombeni Mwenyezi Mungu akijalia siku ya Jumanne wabunge wote tuwemo ndani ya bunge hili tuipigie kura ya ndio bajeti hii. Na kama alivyosema ndugu yangu Shangazi kwamba wabunge wote wawemo ndani ya ukumbi siku ya Jumanne, basi Mwenyezi Mungu awajalie wote wawepo humu ndani ili bajeti hii ipate kupigiwa kura ya ndio pamoja na wenzetu walio upande ule kule, wale wachache. Mheshimiwa, najaribu kusoma azma ya serikali ya kuboresha mazingira ya kufanya biashara kwa kuweka mazingira rafiki kwa mlipa kodi ili wawavutie wawekezaji na vile vile kundi la wafanyi biashara wadogo na wakati ili waweze kupanua wigo wa kodi. Ni jambo zuri sana. Lakini naisoma hii pamoja na ile azma nyingine ya kujenga uchumi shindani wa viwanda kwa maendeleo ya watu. Haya ni madhima mawili makubwa sana ambayo serikali lazima iangalie kwa macho ya uangavu kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hivi vitu vinakinzana na hali ya sheria zilizopo nchini pamoja na sheria za kodi hazionekani kabisa kuipa support hiyo azma ya serikali ya kujenga uchumi shindani na viwanda kwa ajili ya maendeleo ya watu. Na nitaka niwape mifano miwili miwili mikubwa kabisa. Na hii inahusu Watanzania ambao wamejaribu kujenga viwanda vya madawa hapa Tanzania. Changamoto zao wanazozipata ukilinganisha na dawa zile ambazo zinatengenezwa nje na kuletwa nchini. Sasa hivi hapa Tanzania dawa ambazo tunazozitegemea sana ni dawa zinazotoka nje. Na kulifanyika utafiti Agosti 2019, yuko Bwana Dickson Pius Wande na wenzake walifanya utafiti juu ya mahitaji ya dawa katika nchi hii, Na wakaona kwamba katika mwaka 2021 dawa ambazo zinakwenda kuingizwa Tanzania ni karibu zenye thamani ya dola milioni 906, sawa na karibu trilioni 2. Na katika hali hiyo utakuta hizi ni dawa zinazoletwa na private sector peke yake, achilia zile dawa ambazo zinaletwa na serikali. Sasa ukiangalia utakuta kwamba wanaojenga viwanda vya madawa nchini wao wanapata misukosuko mikubwa sana, kwa kuwa hali ya sheria za kodi haimpi unafuu mjengaji wa viwanda vya madawa Tanzania. Leo hii utashangaa cough syrup, juzi mimi nimenunua cough syrup kutoka Bangladesh shilingi 3,000, 3,000. Lakini cough syrup hiyo hiyo ya ingredients hizo hizo ya Tanzania ni zaidi ya shilingi 3,000. Na kwa kuwa tuna kasumba ya kuona kwamba dawa za nje ndio nzuri, tunakimbilia kununua zile ambazo ni nafuu vile vile. Sasa nikwambie kitu kimoja, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba watafiti wale wanasema katika mwaka mmoja unaokuja mahitaji ya dawa yataongezeka kwa 28%. Maana yake tunawasaidia wenye viwanda vya nje na wafanyabiashara wa nje kuendelea kuvuna fedha za Tanzania, wakati Tanzania tunaweza tukatoa unafuu mkubwa kwa wajengaji wetu wa viwanda, ili hata ile azma ya serikali inayosema kwamba watu wajenge Tanzania viwanda iweze ikatimia. Sasa leo mtu ambaye anatengeneza cough syrup Tanzania pengine atahitaji kuleta zile chupa. Angalia hapo, akileta ile chupa anaambiwa lazima aweke na lebo moja kwa moja huko inakotoka. Lebo zenyewe ni za karatasi, zikija hapa zinaingizwa katika mifumo ya kusafisha chupa zile, lebo zinaharibika. Msamaha wa VAT lazima watimize masharti kama hayo. Sasa masharti gani hayo? Tuweke masharti ambayo yatasaidia viwanda vyetu. Mheshimiwa Mwigulu, bahati nzuri yuko katika serikali ambayo ni sikivu, na wewe bahati nzuri Mwenyezi Mungu amekujalia kuwa mwananchi. Wananchi ni wasikivu. Hebu sikiliza hili kilio cha wananchi ambao wanajenga viwanda Tanzania. Naomba tuende sehemu nyingine katika masuala yanayohusiana na unafuu wa kufanya biashara. Wafanyi biashara hasa upande wa TRA. Hebu angalieni dispute resolution ya makodi haya. Kamishna anapoandikiwa kwenye dispute resolution kama ilivyo katika sheria ya TAA kifungu katika part 7, utakuta kwamba kuna mlolongo mkubwa sana wa kuondoa haya matatizo ambayo yanatokana na decisions zinazofanywa na kamishna, na zenyewe zinasababisha mashauri yazidi kule kwenye board, tax board ile ya appeal. Inafanya tukose kupata fedha za serikali kwa sababu mashauri hayaendi. Sasa Mheshimiwa, ningekuomba katika hili serikali ifanye utafiti, iweze ikaangalia sheria zile kinzani ambazo hazitupi manufaa katika sera yetu ya Tanzania ya viwanda, izifanyie marekebisho. Na hizi ni sheria zote, mifumo ya licensing, mifumo ya usimamizi na mifumo ya kodi inahitaji kuangaliwa vizuri zaidi. Mheshimiwa, naomba sasa niende Kinondoni. Kinondoni nataka niseme bajeti hii imetufanyia kazi kubwa sana. Na namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuja na bajeti ambayo wabunge wengi wameisifia, hasa upande pale tulivyopewa shilingi milioni 500 kwa kila jimbo. Mimi nataka niwaambie milioni 500 kwangu hazitajenga lami, lakini kuna barabara nyingi ambazo zitakwenda kuzitengeneza kwa kiwango cha changarawe hivi ziweze zikapitika. Wananchi wa Kinondoni wanaonisikiliza, barabara ya Wibu, barabara ya Ufipa, barabara ya Togo, barabara ya Wakulima, barabara ya Gulwe, Mkalama, Lalago, Sekenke, Mkunguni, Kiwanjani, Mapera, kote huko tunakwenda kuzijenga hizi. Angalieni bajeti ya wananchi inavyokwenda kufanya kazi. Mheshimiwa, nipongeze wewe pamoja na serikali kwa kuliona swala la kutengeneza mto Msimbazi. Mto Msimbazi ni kero kubwa sana. Dar es Salaam Na nataka niwaambie kwa kutengeneza mto Msimbazi sio tu Kinondoni inakwenda kufaidika, Dar es Salaam nzima inakwenda kufaidika. Kwa sababu mto Msimbazi ukifurika magari hayapiti Morogoro Road. Sasa hivi magari yatakuwa na nafasi ya kwenda kupita, daraja itajengwa, wananchi wa Kigogo, wananchi wa Mzimuni, wananchi wa Magomeni wote wanakwenda kupata nafuu ya jambo hili. Na ni fedha nyingi sana Mheshimiwa Mwenyekiti, ambazo serikali imeziweka. Kutokana na hili nataka niwaambie wananchi wa Kinondoni kwamba wamuombee Mheshimiwa Rais, wamuombee Mheshimiwa Waziri Mwigulu pamoja na serikali nzima, kwa sababu tayari
Asante.
unanitoa raha, lakini nikushukuru sana, nikushukuru na naunga mkono hoja hii.
Mheshimiwa, tunashukuru, asante.